Shikamoni. Na siku ya leo ni siku ambayo duniani kote wanasherekea Pasaka. Yesu Kristo amenituma akasema, Pasaka hii naenda wilaya ya Kyela kwa lengo la kuwapa chakula wakina bibi. Kila mzee atakayechukua mboga hapa atapewa shilingi 10,000 kwa ajili ya kununua kama mchele. Ukichukua hapa nyama, kwa hiyo usiondoke hapa ukichukua mboga, kisha unapotoka hapa unachukua shilingi 10,000 yako kwa ajili ya kwenda kununua kama ni mchele, kama kununua ni nini, kupikia hiyo mboga kwa ajili ya chakula.
Kange gwango le gwango naloli Kyala akutulege, Kyala jakutumile uyu. Baba, ole nini fijo? Kyala jakukwambele findo fya kutoswela twebisoko wote bakonyofu. Kyala kutulege. Kyala kutulege. Kyala kutulege mwana kutoswela. Tukolya, tukolya pa nunu. Kyala kutulege. Dimisani gyakwe gyendelele itobo bobo. Embalagani kaga mwana.
Tumetembea kutoka huko kwetu, ingawaje hatuna miguu vizuri, kwa kujua amekuja mtu ambaye anakumbuka kuombea wazee walio nyumbani, vilema, wasiojiweza. Mtu wa namna hiyo siku zote ni mtu wa Mungu. Kuna wengine wanaingia katika mahubiri ili apate za kuingiza mfukoni, anafanya kama ni ajira. Lakini sasa hii hapa sasa inaonyesha dhahiri kwamba mtu katumwa, anayetoa anapata, alafu anatoa, anapata, alafu anatoa. Hii shukurani, kushukuru namna gani? Hivi mikutano vya uongo uongo hivi vya kutafuta pesa wao waweke mfukoni, mimi sitaki. Sikujua kama anakuja mtu wa namna hii. Hii ni Pasaka. Na mimi kanisani kwangu ninakosali siku zote na kumwabudu Mungu, leo tunasali. Kasema huyu mtu anayetukaribisha leo anatoka wapi? Kafiri gani huyu? Hajui leo siku ya Jumapili, siku ya Pasaka, watu tuache kwenda kusali tukamsikilize yeye? Kumbe anahamisha lile kanisa ambalo ningekwenda kule kusali. Kizuri siku zote kinajitangaza chenyewe. Wengine sio wasemaji, kama mimi hapa nina kigugumizi, lakini moyo wangu umeshukuru vya kutosha.